Wazazi, kuna baadhi ya wazazi mnapenda sana mashughuli, mnapenda shughuli isiyokuwa na msingi, isiyokuwa na faida. Kijana wako wa kiume anapotaka kuoa atakwambia mwenyewe nataka kuoa mama. Kipindi hiko ameshajipanga tayari kwamba sasa hivi kwamba ana uwezo kumudu mwanamke. Unajua watu wanaposikia kuoa wanajua tu ni kuishi au kwenye lile tendo tu. No, mke ana protocol. Mke ana vigezo na masharti kuzingatiwa, kwa sababu unapomwoa mwanamke hakikisha kwamba unaweka mahusiano na familia yule mwanamke wa pili. Kwa maana una familia mbili, ya kwako na kule. Kunapokuwa na shida familia ya mwanamke, unatakiwa ukawajibike kama mkwe ambaye ulienda kuolea mtoto wao. Unaona vizuri? Na wao wanapokuwa na shida kwenu watakuja kama mkwe ambaye wameolea mtoto wao. Kwa sasa hiki kitu, kuna baadhi ya wamama mkiwaga mmetoa hela zenu za kutuzana, mkiwa mmetoa labda wenyewe mnaita mizigo, mmetoa mizigo yenu ya kutuzana, mnapokuja kurupu tu mwanao amefika miaka 19, miaka 20, unahisi unapomwona mwanao anaweza kufua jinzi yake, anajiweka sopu sopu na kicheti chake, unaona vizuri, chini na visendozi vyake vya 22, wewe unahisi kwamba mwanangu tayari anafanya nini? Ana uwezo wa kuishi na mwanamke. Leo hii mama unamshinikiza mwanao akaoe angali hana kazi nzuri. Kutwa mwanao ana hadi saa 4, anajikunja kama kisheta cha Kipemba. Unaona vizuri kisheta cha Kipemba kwenye shuka. Mwanao wewe ukimwangalia chai keshazoea, akiamka asubuhi chai mama ndio umwamshe, ma, chai kwa wapi? Wewe Abdulaziz tayari chapati hizi, anaitwa kwa kengele. Ugali wa mchana anaitwa kwa kengele. Cha usiku anaitwa kwa kengele. Mwanao anakuja kukuomba eda la hadi pesa ya kushevu, lakini bado unamshinikiza kwa sababu ya kielele chako tu cha kupenda shughuli. Mwanamke unaruka shughuli, mama mtu unaruka shughuli, jini kitimtimu liko kichwani linapenda shughuli.
Yene kuchumpana.
Unaenda kumwolea mwanao mke pasina kujua mwanangu kwa umri niliokuwa nao sasa hivi, je, ana uwezo kuishi kumhudumu mwanamke? Anaweza kumhudumia mwanamke? Siku mbili tatu mnashangaa mazongo yanaanza kutokea, ndio mwisho wa mama mnatukanwa. Mwanamke anakuja anaolewa, anaolewa pale, anajua mke. Kuna wakati mwanamke anataka kupata mapenzi na mume wake. Mama naye bado hajamaliza mapenzi, kwa nini? Kwa mtoto wako. Unaona vizuri. Utaki watoto wenu ndio wenyewe mnasema kwa watoto wenu wataki wakaishi mbali, wajitegemee. Mna kila kitu asubuhi pale, mko kwa asubuhi, kama mwanao usiku labda ndo kahangaika, labda kaenda kwenye kibodaboda akapata deiwaka, apate kipaja cha kuku tena akakileta, wewe ukiona mfupa tena unaanza kumtia ila nani? Mkweo. Lakini lengo kubwa, mnaoleaje watoto zenu kama nyinyi mnajua kwa mwanangu ana kazi nzuri, mwanangu ana biashara nzuri, mwanangu ana kazi inomfanya aweze kuishi na huyu mwanamke. Leo siku mbili tatu mnashangaa mtoto wa kike ana majukumu mengine atakamwambia mmewe, sio amwambie mama mkwe. Leo mama wengi mnaletewa majukumu, mama mimi tayari Simba inacheza. Unajiuliza, aibu.
Aibu.
Uongo.
Aibu kubwa sana.
Aibu. Leo mama mkwe anakuja kuambiwa na mkweo, mama mimi leo Simba anacheza. Unaona vizuri?
Lengo kuja kuchukua nini?
Hela umpe.
Ya pempas.
Si mambo mambo
Kanunue padi. Unaona vizuri? Simba anacheza ile kuna nini? Mwanaume akiangalia wewe hai, kabaki kidevu kabla kuna godoro. Ana kitu gani ambacho anacho?
Yupo maskani.
Na hapo usiombe wakutane maji maji na pamba.
Una kitu gani cha maana? Lakini ile kwa sababu mwanamke anaweza kamka asubuhi na akamuuliza mwenzangu, vipi ndio tunafanyaje kila kitu, unaambiwa msubirie nini? Msubirie mama.
Mama.
Kweli ndio mnavyofanya hivi? Vielele vyenu vya kutunzwa mnaenda kuwatia watoto kwenye majukumu ambayo sio ya kwao. Mama unapenda shughuli kila mwaka, shughuli wewe. Unaona vizuri, shughuli za mtume ufanye maulidi.
Jogoo,
Lakini kutwa ndio kutwa mama shughuli, kutwa shughuli.
Bwana shughuli za mtume.
Unakwenda mama nangu Abdulaziz anaoa, Abdulaziz anamjua tena Abdulaziz, na anachukua mke, na anachukua mume. Mama meno kama greda unavyofurahia mwanao kuoa. Lakini je, anaweza kuweza kumtunza huyo mtoto wa watu? Ndio siku mbili tatu mnashangaa mama unatukanwa. Maana mtoto tena muona haelewi, mwanaume hasimami kwenye nini? Kwenye huduma zake, hasimami kwenye nafasi ya mwanaume. Ndio unapotukana wewe tena mama mtu. Mama mtu upo tena sikatusi limetoka kwenye languoni, unabaki mtoto hajalelewa huyu. Ana laana huyu mtoto. Sababu mnaforce vitu ambavyo viko nje ya uwezo wenu. Wa mama wapenda shughuli, wa mama Tandale, wa mama Manzese, wa mama Tandika, wa mama Bagala, wa mama Vingunguti, wa mama Nyamala.
Mwananyamala hiyo.
Ndio tabia zenu hizo, tuseme kweli.
Jogoo,
Ndio tabia zenu.
Ndugu yangu kwa makini utakujia kwangu.
Wanijie tu.
Ha?
Hata Tabata wapo.
Mimi hapa ndipo ishara kwa Rasulullah la ilaha illa Muhammad Rasulullah kazi.
Rasulullah.
Jogoo,
Tabia zenu, wa mama ndo mna tabia hizo. Lakini angalieni leo mwache mtu aoe akiwa na kazi yake nzuri. Amekwambia mama sasa nahitaji kuwa na nini na mwenzangu.
Familia.
Lakini hakuna mama. Mama ushati wanja walulu mama, wanja mpana kama unataka kufuata kodi kwenye mjengo wako. Kuna nini?
Jogoo,
Mama mpana unaelezea shughuli, unailazimisha shughuli. Mwingine mama mimi sijajipanga sina vitu.
Utaoa hapa.
Mtaoa tu. Kama mimi nakwambia anasimama sana dela lake la 6,000.
Nishaliwa vyangu.
Nakwambia ushaliwa vyangu. Mimi kama nilikuweka hapa Abdulaziz wewe, Abdulaziz ulinyonya.
Mbona Abdulaziz?
Jogoo,
Lakini angalieni wale mnaenda kuwapa mizigo watoto wenu wa kiume ambao hawajawahi kuanza kuwaza kuishi na wanawake. Mwanamke anahitaji protocol. Mwanamke anahitaji mambo, mambo, mambo.
Yeah.
Kutunzwa.
Sio mtu unamtoa mwanamke wake mtu, mwanamke wa mtu unamkuta mwanamke mkweo, mkwe wako anakumsugua hivi kwenye mkono anatoka unga kama vile kwa mashine.
Toba.
Unajiuza mke wa mtu. Mke anapewa futa la nazi tu paka mkwe hilo paka.
Jogoo,
Kapauka kama ming'oko.
Mwisho wa siku tunaambia hamna. Sisi humu ndani usuni.
Jamani.
Inaona wewe paka hivyo. Kumbe matunzo sio.
Jamani mnatukana.
Haya, nasema kweli. Matunzo kumbe nini?
Matufedhesha Masudi.
Jistiri.
Jistiri, jistiri nini? Mwache mtoto kujistiri kupo na kupendeza nini?
Matudhalilisha.
Kupo. Lakini hakuna. Ai mwanangu, familia.
Dr. Bakora zitakuhusu za Masudi.
Mwenzako yana mashetani ndio anapokuwa mashetani aliambiwa kosa kupungwa. Lakini nendeni mbele ya kurudi nyuma, mnawatia mizigo watoto wenu usiokuwa nayo. Mizigo usiokuwa nayo. Acha shughuli wa mama Mwananyamala, wa Matandala, wa Manzese.
Hiyo.
TikTok.
Wewe ni familia. Respect.